Mama amenisaidia kama kijana wake wa Kitanzania, lakini iko sio kigezo cha mimi kunipeleka Chama cha Mapinduzi mzee.
Msikilizaji wa Jambo FM Radio na mtazamaji wa Jambo Digital, hapa mbele yako katika ukumbi wa Mlimani City niko na kaka yangu Joseph Haule, Professor J. Mambo vipi kaka?
Eh bwana, poa, mambo vipi?
Mimi niko fresh, unaendeleaje hali?
Safi, habari ya siku?
Safi kabisa.
Heri ya mwaka mpya.
Asante kwako pia.
Nashukuru.
Siku nyingi sana.
Ya kabisa, Mungu ni mwema.
Kwanza nafurahi kukuona leo Mlimani City katika mkutano huu hapa wa kihistoria, mkutano wa kimaamuzi kuchagua mwenyekiti pamoja na viongozi wengine wa chama. Labda unategemea kuwa na mkutano wa namna gani leo?
Sisi kama tunavyojipambanua ni chama cha demokrasia na maendeleo, kwa nategemea uchaguzi wenye uhuru, haki, lakini pia naamini utakuwa uchaguzi wenye amani kwa sababu sisi tunapendana kama familia moja. Kwa hiyo naona kila dalili ya amani kuwepo na kumaliza kwa salama mkutano wetu.
Okay. Professor J, wewe umekuwa kiongozi ndani ya chama hiki na watu walikuwa wanatamani labda kuona labda profesa vipi anaweza pia naye akatia mguu kwenye vinyang'anyiro vilivyopo mezani.
Kwa sasa bado mimi ni mwakilishi wa wilaya ya Kilosa, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kilosa kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo hiyo nafasi inanitosha kabisa kwa sasa, na watu wa Kilosa wamenituma tuje tuchague viongozi ambao wanaweza kutufikisha vyema katika safari yetu ya ukombozi.
Okay.
Yeah.
Profesa, kipindi umepata shida ya kuugua kidogo, baada ya mama kutia mkono kusaidia kwenye matibabu, watu wengi walidhani labda profesa baada ya kupona atafikiria kwenda kuunga mkono juhudi.
Ya, nimeona hiyo, lakini mama amenisaidia kama kijana wake wa Kitanzania, na mama ameunga juhudi za Watanzania ambao walionyesha tangu mwanzo kwamba wananipenda na wananithamini na wameona nia ya kunichangia. Kwa serikali ilikuja kutia mkono baadaye. Nashukuru sana mama kwa kunisupport, kwa kusimamia matibabu yangu, lakini iko sio kigezo cha mimi kunipeleka Chama cha Mapinduzi mzee. Ya, imani yangu bado iko Chadema na nitaendelea kusimamia haki na kuendelea kuisemea wananchi wangu wa jimbo la Mikumi na wilaya ya Kilosa kwa ujumla.
Swali la mwisho, humu ndani kuna vibanda vitatu vikubwa. Kibanda kimoja ni kibanda cha Odero si Odero, kibanda cha pili ni cha Freeman Aikaeli Mbowe, kibanda cha tatu ni cha Tundu Antipas Lissu, na wanachama wengi wa kariba yako tayari wameshachagua na wameonyesha uelekeo kwamba mimi niko uelekeo huu, naunga hapa naunga hapa. Profesa J, sijakusikia.
Hiyo ni siri yangu, ni siri yangu na Mungu anajua ni nini ambacho nimepania kuja kufanya.
Kwa nini siri Profesa? Nini unaogopa hapa?
Sababu kura ni siri ya mtu, kwa hiyo hiyo ni siri yangu.
Tunapiga kampeni hapa.
Hapana, mimi siko upande wote. Kwa hiyo niko tayari kumchagua kiongozi ambaye nadhani na wananchi wa Mikumi wameniagiza kuja kumchagua. Kwa hiyo nitaendelea kusimamia kile ambacho wananchi wa Mikumi wameniagiza.
Asante sana. Huyu hapa anaitwa Profesa J na tumekuwa naye hapa. Endelea kukaa hapa hapa, bado tuko na viongozi wengi ambao wanaendelea kutiririka hapa ndani ya ukumbi huu hapa wa Mlimani City. Hii ni Jambo FM Radio na Jambo Digital. Asanteni.